Must do extra. Unataka uwe mtu asiye wa kawaida, lazima ufanye kupita kawaida, upitilize. Fanya uwekezaji ndani yako, shughulika nayo binafsi. Hivi unajua tunapofunga na kuomba, kwa mfano kwenye mfungo tulioko nao na mfungo mwingine tunaofanya hivi, unajua tunapofunga na kuomba hatumshughulikii Mungu kwa chochote, yani hatumbadilishi Mungu kwa chochote. Yani kufunga kwetu sisi hakugeuzi moyo wa Mungu wala hakumfanyi Mungu atembee. Yani tukifunga Mungu anatembea, wala Mungu anatembea, wewe umefunga hujafunga. Tuko pamoja? Mfungo, maombi yanamshughulikia wewe. Tuko pamoja? Yaani hivi tunavyofunga ni sisi tunadili na sisi. Ngoja nikupe mfano mzuri uweze kuelewa. Mfano mzuri ambao unaweza ukaelewa. Kwa mfano, shule nzuri ina majengo mazuri, alafu ina wanafunzi wasio na akili. Yaani wanafunzi wanafeli. Kufeli kwao hakuhusiani kabisa na majengo ya shule. Maabara ina kila kitu, library na kila kitabu, lakini wao hawana akili. Kwa hiyo wanaposoma kwa bidii hawasomi ili kuibadilisha shule, wanasoma kujibadilisha wao. Ndio maana shule ile ile ina darasa la saba waliofeli, alafu hiyo hiyo shule ina la saba waliofaulu wote. Shule hiyo hiyo. Tunapofunga na kuomba tunashughulika na sisi. Kwa hiyo moja ya tathmini utakuwa ujifanyie wewe, unabadilika nini? Kuna vitu vya vidogo vidogo. Tukiwa kwenye mfungo, Roho wa Mungu akaniambia tufunge tatu kavu. Tukiwa kwenye mfungo wa siku 40 hizi katika tufunge kavu, na wale ministers pale niwe naomba nao, nikamwambia tunafunga kavu wote. Kuna walikuja wengine wakawa wanaangalia kabisa, baba samani samani baba, kwenye hii kavu ni kavu hata maji, hata maji. Naambia sasa ukishaweka maji si sio kavu? Nimesema ni kavu. Nikamwambia sasa sikilizeni, hivi mnavyosikia nimewambia tunafunga kavu, tunaendelea, hamna hata kugusa maji. Kwanza siku hiyo walijiandaa wanapika chakula, wakatengeneza genge wakatengeneza genge lao kwa wanatumiana message. Ah, we, hapo tuna kavu kweli? Ah, watu wamechoka hapo, tutakula tu baba, tutakula. Tuko serious, Roho wa Mungu amesema. Nikamwambia sasa hivi kama ambavyo nasema hakuna kugusa kitu, kama huko ndani yako unafanya hivi, hicho ndo kitu unatakiwa ukishughulikie. Yaani hicho ndo utakuwa udili nacho. Tuko pamoja? Ukiona mafundisho yanafundishwa unaanza kufanya hivi, anamaliza kutusema tu mnakemea kemea, mbona mnakemea sana zinaa? Kwani zinaa tu ndio dhambi? Si kuna uongo? Ujue wewe ni mzinzi. Yaani ukiona mtu anasema tu hivi kwamba sasa kwani ni zinaa tu jamani, dhambi si ziko nyingi, mbona kila siku yani hawezi kuhubiri bila kukemea? Yaani ujue hicho ndio kitu sasa unatakiwa ukilete mbele kipigwe makwenzi kife. Tuko pamoja? Nikamwambia ni hali unayosikia ndani, shughulika naye. Baada ya zile tatu na tatu nyingine zinakuja, kila tatu sasa hivi ni za kiufunuo. Tunaendelea na 40. Tulipomaliza tatu kavu, Roho wa Mungu akaniambia tuzime simu zote, kila mtu. Nikaenda kuzilock kwenye drawer ofisini, na washirika wengine kanisani nikaambia walioko tayari nikusimamie kwa nidhamu, wote wakaleta simu, nikaenda kuzifungia na ya kwangu as a leader. Tena mimi naandika daily devotion, nenda kaangalia hizo siku mbili tatu, ona sijaweka daily devotion. Nyingine nilijitahidi nikaandika kwa nania, mtu kaambia aweke, nilichelewa kuzipangilia, lakini nikasema na mimi kama kiongozi naweka mfano, na of course na mimi kuna vitu nimepokea. Tukaenda tukafungia simu siku tatu. Mfungo sio Mungu. Mungu shuka, ashuke, alishashuka. Ni wewe. Shida ni nini? Ni wewe. Tuko pamoja? Yaani ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe. Ukienda stendi huna nauli, magari yanakuacha. Shida sio gari, shida ni wewe huna nauli. Kwa hiyo usije ukasema simama, mbona wana haraka wa madereva? Si nimewaambia wasubirie, shangazi ananitumia, sio wao. Wewe mwenyewe ungekuwa umelipia sasa hiyo ungesema wanasubiri nini jamani? Gari siliondoke.
Mnasubiri nini? Si mmesema mnaondoka saa 10. Ila kwa sababu uko nje unasema wamewahi kuondoka. Shida ni wewe. Observation ya kwanza nikamwambia sio tu mambo matano niliwapa, sio tu kwamba tumefungia simu. Kwanza kila muda, maana kwa tukimaliza tu ibada hivi, maombi tumemaliza, amen, kila mtu. Kwa hiyo nikamwambia tukitoka hapo kila mtu anaenda chukua Biblia yako soma. Saa 7 mchana watu wote kaa hapo, na moja ya kitabu cha maelekezo nikamwambia some Matendo ya Mitume yote. Unakaa unasoma. Muda wote ukiifikiria simu, soma. Muda wote ukiwaza uangalie Instagram, soma Biblia yako. My friend, my friend, kuna watu hawasomi Biblia. Wewe jiulize tu mwenyewe. Usitikise kichwa, jiulize wewe. Lini umekaa sasa unasoma Biblia yako? Sasa hivi watu wanajua kusikiliza tu sermon. Yeah. Apostle fulani, prophet fulani nimemfuatilia. Watu hawasomi tena Biblia zao kabisa. Huko tunakoelekea, kuna siku watu watakwambia Musa akasema, Musa akamwambia Yesu na kutengenezea njia. Huko tunakoelekea, kuna siku watu watasema imeandikwa, Musa mbatizaji akamtengenezea Yesu njia. Yaani tunakoelekea ndio mtu atanyosha kidole, samani sio Musa ni Yohana. Ah, ni Yohana eh? Yohana au Musa? Hebu Google. Hebu Google. Ni Yohana au Musa? Tunakoelekea, kwa sababu watu hawasomi Biblia zao. Hawasomi. Na hata hapo bado kuna wengine walikuwa wazito. Observation ya pili, tukaona watu sasa wanakuwa serious kusoma Biblia. Observation ya pili, tukaona watu wanaweza kukaa wakaongea. Kuna wakati ilikuwa tukienda tu pale tumemaliza ibada, saa ya kuonana ni saa ya chakula. Kila mtu anakuja, kila wameshaweka vyombo, mnawatafuta, wameshaenda ndani, watu wana simu zao. Kwa mara ya kwanza nikamwambia mke wangu, sikiliza huko wanaongea. Kwa mara ya kwanza watu wanaongea kama ndugu. Hivi unajua hizi simu hizi zina matatizo hizi. Watu wanaongea kama ndugu. Mnaweza mkakaa chumba kimoja huko tuna mwenzako anakuambia Kwa hiyo Jeni, Kwa hiyo Anachekeshaga na yeye. Umecheka eh? Anachekesha. Ah, kuna kitu nacheka huko TikTok. Kwa mara ya kwanza watu wakaanza kuongea kama ndugu. Kwamba yani watu wanafahamiana sasa ndani, wamekaa hivi. Yaani watu wamekaa hata kuna vitu hawafahamiani. Wanaanza kuongea, kwa hiyo kumbe ulifanya hivi sawa. Wanaanza kufahamiana vizuri. Lakini pia hata mimi nika observe, napata muda wa kutosha kuongea na mke wangu, kumwambia maneno matamu. Kwa sababu kuna wakati naweza nikaja na yeye yuko na simu yake na mimi naandika, mara nimeplay sermon na saa nyingine namwambia sikiliza ngoja. Anambia mtoto ataamka, ngoja nitoke nje nasikiliza. Lakini sasa nikajua namkumbatia mke wangu tunaongea. Ya, unajua, yes. So kuna kitu nikajifunza. Kingine nikawaambia kila mtu ambaye umewekwa na addiction ya vitu vibaya kwenye simu, kwenye maombi ya siku 3 bila kutumia simu, ndio hiyo addiction ife. Ife. Yaani ulikuwa unasumbuliwa na addiction zozote, huwezi kusema unapambana na addiction za pornography bwana, unaendelea kujaza mabando huko na kuchezea simu. Unacheza ulimwengu ni kichani. Unafikiri shetani kupitisha kawazo kwa kipumbavu kichwani kwako dakika moja, lazima uchukue maamuzi serious. Uchukue maamuzi serious. Mimi kuna watu niliwaambiaga kuwasaidia, baba, nateseka na pornography, nikamwambia nipeni simu zenu, leta smartphone. Unajua hii inakuwa na naitumia sasa. Shida yako si wewe hauko addicted tu na pornography, uko addicted na simu. You are addicted, uko addicted na simu. Unajua mtu ambaye uko addicted na simu anaweza hata akaishika akafanya hivi. Na anajua anaangalia nini. Akaanza hata kuhesabu app zilizoko application. Anahesabu kwa 3 kwa 6, 1 2 3 6 1 3. 3 kwa 6 ni 18. Anafanya tu hivi. That's addiction. Kwa hiyo wakati mtu anapambana na addiction ya pornography, kumbe tayari ameshakuwa addicted na simu. Biblia inasema all things are permissible, lakini sio vitu vyote ni beneficial. Vitu vyote ni halali, lakini si vyote vifaavyo. Sitajitia chini ya uwezo wa kitu. Ukiona unakuwa controlled na simu, maana yake uko chini ya huo uwezo. Kwa hiyo unatakiwa uweke nidhamu. Unadili na wewe. Unadili na wewe. Kuna watu hizi simu zimewafanya wameshindwa kuwa na ratiba ya maombi. Kabisa, ratiba yake ya maombi, lakini kama ndo wanaona. Lakini kingine nikawaambia haya, baada ya siku 3 zote Umekufa? Umekosa nani? Umepoteza tenda. Nikamwambia niambie baba, nilipozima simu nimepoteza tenda ya mamilioni. Ni nani? Hakuna. Kwa hiyo kumbe kuna wakati ambao unaweza ukaamua kujinidhamisha, kuiweka hata simu yako off au hata kuifungia mahali ukatulia na haupotezi chochote. Ila addiction nakwambia utapoteza kitu. Yaani nakwambia ukiichukua simu yako ukaiweka kule ukasema niko hapa na mwabudu Bwana wangu, inakwambia a a a. Yaani lazima mtu atafute kisingizio. Unajua tunaangalia saa. Walikuwa wananiletea hapo visingizio. Sasa baba, sasa hivi ni saa ngapi? Naambia sasa hivi mandoro basi mtala, sasa hivi ni saa 9 naelekea saa 10. Sasa hivi na ndio. Watu wanataka hata tutaangaliaje saa? Nikaonyesha saa ukutani, kuna hiyo, kuna ile, kuna ile. Ile haisemi ukweli, nikamwambia ile inasema ukweli. Saa angalia ile pale. Mimi nilitoa tena, nakumbuka wakati nimetoa kuna fedha ilikuwa tulipe kwa ajili ya media, tunatengeneza application tunayotumia live. Ikabidi nitoe cash nilizokuwa nazo, na nikitoa cash ndo zibaki, yaani sina, siwasiliani na mtu, yaani hamna namna ya kutoa hela ya matumizi, ni kimya na hatukukosa kitu. Haleluya. Sasa nikawaambia hiyo nidhamu hatujafanya hivyo kwamba kila siku fungie simu yako, lakini nikawaambia hiyo ni kuonyesha kwamba upotezi kitu ukijinidhamisha. Sasa wewe umefunga huu mfungo, mwingine anafunga, lakini katika mfungo huna bora chochote kilichojengeka ndani yako. Ndio maana kwenye kanisa tumebakiwa tuna watu kuuliza, baada ya mfungo, yani tulipokuwa tukifunga nikaona popo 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 anakuwa anaanza mkubwa, hata ghafla nikaona akatokea Spider-Man. Kwa hiyo ni Batman na Spider-Man. Ndio vitu tulivyo navyo kanisani sasa hivi. Ndio vitu tulivyo navyo. Ukiwauliza watu kwenye mfungo wameona nini? Yaani nikaona kama mjusi hivi akapita shwang. Niko mjusi. Huwezi kuona kitu. Huwezi kusikia Mungu. Huwezi. Kwa sababu hujui kwamba utakuwa ujijenge wewe. Anza kuwekeza ndani yako. Kila mmoja aliyoko hapa. Narudia tena. Yamkini uko hapa, huna nyumba. Kuwa na nyumba sio vibaya, utakuwa nayo. Huna kiwanja, utakuwa navyo. Huna kampuni, utakuwa nayo. Huna biashara. Lakini usijihesabu hasara ikiwa tu kuna uwekezaji unafanya ndani yako. Anza na uwekezaji wa kujaa Mungu. Watu wa Mungu. Wale unaona ile generation ya kina Apostle Arome, wale watu walikuwa hawajulikani, ila walikuwa wanang'ang'ana na Mungu. Sijui unaelewa? Wanasoma neno, wanaomba, hawajulikani. Wengine walishawazidi wako live. Wao wengine wameshawazidi wako mtandaoni. Can I prophesy? Can I go deeper? Alafu madude yakatokea huko pangoni. Yalivyotokea huko, watu wote wakazima blue, wakawasha kijani. Watu wote wakazima, kila mtu akaanza akitaka kuomba na play chanting zao, anasikiza mafundisho yao. Ni nini? Unafikiri imetokea ghafla? Hey! Yaani kwamba na wewe utachomoka tu kutokea Uyole, huna uwekezaji wote umeweka ndani. Alafu utasema ghafla dunia yote ikanijua, utakuwa kituko, utajulikana mara moja na utasaulika mara moja. Ni lazima ufanye uwekezaji wa kina ndani yako. Tuko pamoja? Yaani kuna mahali utaenda vitu vitadai, una nini ndani yako? Hivi unajua kuna wakati unaulizwa swali, unasema ngoja nikatafiti, alafu kuna wakati ukiulizwa hutakiwi ukatafiti, unatakiwa ujibu hapo hapo. Kwa hiyo kama hujafikia level ya kutoa majibu hapo hapo, unasema hilo swali. Kuna watu wengine wakituelezea ndoto watu waambia subiria, yaani wakati anakuelezea ndoto tayari unapata maana. Hapo hapo anakuelezea, hapo hapo unapata maana. Mtu anauliza swali hapo hapo unajibu hata kabla hajamaliza kuuliza, na linamsaidia. Fanya uwekezaji ndani yako. Huu ndio wakati wa mifungo, huu ndio wakati wa maombi, huu ndio wakati funga dada. Wakati utakuja ambapo unataka kufunga, mume wako atakwambia acha huo ujinga, sitaki ukonde, nitaambiwa na kunyanyasa, na hatujui utaolewa na mtu aina gani. Mungu akusaidie. Tuko pamoja? Funga sasa hivi, bakia kama moja. Ndio nakwambia sasa, mtafute Bwana kwa namna zote.
Soma neno, jaa neno la kutosha. Alafu kuna siku utakuwa umekula, umeshiba, na utasimama mbele za watu, watu watafikiri ulikuwa umefunga kavu, kwa sababu nguvu zitatembea kwa wepesi, neno litatembea kwa wepesi. Utajiuliza, imekuwaje? Mtumishi atakuwa alikuwa amefunga sana, lakini kuna uwekezaji ambao uliwekwa ndani. Anza kuhakikisha unajenga vitu. Ndio maana unakuja unajifunza, unasikiliza, unawekeza ndani. Wekeza. Unajua deliverance, kuwafungua kutoka kwenye mapepo, vifungo vya giza, sio uwekezaji. Ni kusafisha shamba, sio kupanda. Yaani ukitoa pepo ni unaondoa miba na nini, lakini hamjapanda. Kwa hiyo ukichelewa utashangaa magugu yanafanyaje? Yanaota tena. Sijui unaelewa? Kuna level za watu ambao wanahudumiwa na Mungu, ambao kuna watumishi wameishia level moja. Kuna watu wameishia kwenye level ya kusafisha shamba. Hawana mbegu ya kupanda, ila wanaweza kulisafisha. Kuna watu kwa habari ya fire, ukaambia chukua mic sema fire, we anajua mapepo yote kwa majina yao, yanaokaa kwenye mwezi, yanaokaa kwenye nyota, sayari ya Jupiter, Mercury, na wakamata hao. Haya, haya, haya. Lakini ukimwambia tuna wachungaji 500 wamekaa hapa, wote wana makanisa zaidi ya watu 1000, tunataka uwahubirie. Hapo anaweza nitafundisha nini? Akifika tu hapa anaweza akacheka cheka tu. Nyie nawaheshimu sana. Nyie mmeshinda mapepo. Maana ndio alichonacho sasa, ataongea nini? Kuna level ya kuhudumia mataifa ambayo hapa ndo kuna kuhubiria kuokoka. Sawa. Mkubali Yesu, anakupenda, alikufa kwa ajili yako. Hiyo ni level ya kuhudumia mataifa. Kila kifungo mwachie, mwachie, level ya kuhudumia mataifa. Alafu unaingia level ya pili ya kuhudumia waongofu wapya. Hapo unamfundisha mwenendo, mtu aliyekukaa paswa aweje. Ehe. Hapo sasa ndio inaitwa level ya wapandaji. Kuna wanaweza kuandaa shamba tu, alafu kuna wana uwezo wa kupanda. Sio kwamba ameandaa tu shamba, anapanda. Alafu kuna level nyingine ya watia maji ambao ni wanaoangalia kukua. Hiyo ni level ambayo sio tu unapanda. Kuna mtu anaweza kumhubiria mtu kabisa Yesu, akamhubiri kuokoka ni 1 2 3, basi hawezi kumfuatilia mtu akakuwa kiroho. Kuna ile ya kumsimamia mtu, ndio malezi ya kiroho sasa. Alafu unasimamia mpaka anazaa matunda. Hiyo ndio kazi ya Mungu tuliopewa. Haujaifanya kazi ya Mungu bado kama utumishi wako unaishia kwenye kuliandaa shamba tu, kwa sababu baada ya muda litaota magugu na nyasi. Lazima ujue kuipanda mbegu njema, na hiyo mbegu njema ndio uwekezaji ndani yako. Tuko pamoja? Nimalizie hizo tatu kwa kuzitaja. Uwekezaji wa pili sasa, ukishajiwekeza ndani yako, uwekezaji wa pili ni kuwekeza kwa watu. Utajiri mkubwa ni watu. Utajiri mkubwa ni watu. Utajiri mkubwa ni watu. Tanzania ni tajiri? Sio tajiri. Sio tajiri kama unafikiri utajiri wake ni madini tulionayo. Utajiri wa Tanzania sio madini. Utajiri wa Tanzania, watu wa Mungu, sio mlima Kilimanjaro. Utajiri wa Tanzania sio gesi. Kongo, kuna nchi yenye madini ya Afrika kama Kongo. Kongo mpaka anapigana na Rwanda, anataka achukue vipande wagawane huko Goma. Kongo wana madini, unaelewa? Ni masikini, they are very poor. Nchi kama Israel ina uhaba wa maji, sio? Unaelewa? Hizi season sisi tunazozipata za sijui mvua inanyesha, kwao ni kwa maombi, lakini ndio nchi ambayo inaongoza kwa usambazaji wa matunda. Narudia tena, utajiri wa nchi sio kilichoko kwenye ardhi. Najua sasa nchi ni tajiri, tuna madini, sio utajiri. Kwa nini? Ukiwaondoa Watanzania, Wasukuma, Wanyakyusa, Wapare, Wachaga, ukawabeba ukawapeleka Hong Kong, ukawaambia karibuni, kaeni hapa, jiji zuri kabisa na magorofa, halafu ukawachukua Wachina ukawaleta hapa, nakwambia Wachina unaweza ukawaambia msiguse madini, msiguse gesi, msiguse Kilimanjaro, na nchi ikawa tajiri. Sijui unaelewa? Watu wamekuwa transformed akili zao, kwa hiyo wana uwezo wa kugeuza jangwa likawa mji.
Uwekezaji mkubwa ni watu. Kwa mfano sasa hivi ukiwa mtumishi wa Mungu, achana na fedha za watu, utakuwa mwizi. Achana na fedha, utakuwa jambazi. Wekeza kwa watu, wekeza kwa watu. Uwekezaji naosema neno, wafundishe, wasaidie. Wekeza wewe, wekeza kwa watu. Hao hao watu wao wenyewe watagundua ulichowekeza kina thamani kuliko fedha zao, watakupa. Sijui unaelewa? Hao hao watu wanajua kabisa kuna kitu cha thamani ambacho kimewekezwa ndani yangu zaidi ya fedha, watakupa fedha. Kama kuna utajiri mkubwa kwenye utumishi na maisha haya ni kuwekeza kwa watu, na huwezi kuanza kuwekeza kwa watu kama kwako hujawekeza. We rafiki zako unasema natamani ningekuwa na mimi naweza hata kuwachangia hapa ndani. Kuna wengine mnakaa na wenzenu hata kutoa hela ya mchele huwezi. Sio mbaya, siku moja utaweza kutoa zaidi. Jambo la msingi la kwanza, wekeza kwa watu. Tuko pamoja? Huko chuo usiache kuwahubiria watu, yaani jiapize kwa Bwana kwamba nitahakikisha namfuatilia mtu mpaka anasimama. Usimwambie tu mtu juu juu, karibu ibadani, yaani unamfuatilia. Umetumwa na Mungu, na ni kweli, sio utani, umetumwa na Mungu kwa ajili ya huyo mtu. Uko wapi? Uko wapi? Unamfuatilia, unamsimamia, unamsimamia, unamsimamia. Huyo mtu atasimama siku moja. Tuko pamoja, watu wa Mungu. Kamera ile tunayotumia Dar es Salaam ni mtoto wetu mmoja alitoa sadaka yake ya milioni 5. Tumenunua kwa milioni 50 kamera. Wakati huo sisi tulikuwa tunaenda tunahubiria, yeye yuko zake chuo tu. Hajui hata kunena kwa lugha ya neno. Kamfundisha, kajazwa roho, kaanza baba baba. Tulikuwa tunaenda nao, mnawapakiza kwa daladala, mnawalipia nauli. Lakini hatukuangalia wanatupa nini, tunapata nini. Tunawapiga neno, wanajaa Roho Mtakatifu, wanajaa nguvu za Mungu. Siku moja mtu yeyote anawekeza kitu cha kimungu ndani yake sikusahau. Tuko pamoja? Hata akisema anakusahau kichwani, kile kitu kitamkumbusha. Sisi hatuwekezi kwa watu, tunawachuna watu. Kuna watu wanawachuna watu. Yaani unakuwa karibu na mtu kwa sababu anakupa elfu kumi kumi. Mimi unajua na nini rafiki yangu? Sio rafiki yako, we ni chawa. We sio rafiki. Ingekuwa ni rafiki yako na yeye anatakiwa akutaje kama rafiki yake. We unadharau mtu ambaye unaona hana chochote. Yaani huo mtazamo kuanzia leo ubadilike. Hata kanisani. Asije akaja mtu ambaye hapa kila mkisema mnatoa sadaka huwa asimami. Kichwani kwenu mkasema, hata asipokuja mumuulizi. That's a big waste. Huo ni upotezaji mkubwa wa utajiri. Wewe unatakiwa ujue utajiri wa kwanza ni kuwekeza ndani ya watu. Mungu ndo uwekezaji aliyoufanya. Yote sijui fikiria neema ya Mungu, upako wote anavichukua anamwekea nani? Mtu. Kwa anaamini kwenye kuwekeza kwa mtu. Wekeza kwa watu, wafundishe neno, wasaidie, wasimamie namna wanatembea na Mungu. Yaani wewe gusa maisha ya watu. Yaani moja ya kitu unatakiwa ujione wewe ni maskini ni kama huna watu umegusa maisha yao. Yaani ukitaka kujua ni maskini mkubwa, huna watu umegusa maisha. Huna mtu ambaye anaweza akasema jamani, kama sio fulani sijui ningekuwa wapi, kama sio yeye. Kama hamna mtu anaweza kusema ninamshukuru huyu alinisaidia, alinifundisha. Na of course uwekezaji wenye thamani zaidi ni kuwekeza maisha ya kiroho ndani ya mtu, sio tu kumpa fedha, kumsaidia mtu asimame vizuri kiroho. Kesho tuna ibada hapa. Kuwakaribisha watu ibadani ni uwekezaji. Huyo mtu siku moja atasimama hapa atashuhudia, atasema namshukuru dada fulani hakunikatia tamaa, alikuwa ananisisitiza. Maana yake kuna kitu umewekeza ndani ya huyo mtu. Na uwekezaji namba 3 ni kuwekeza kwenye ufalme wa Mungu. Invest in the kingdom. Invest in the kingdom. Nilikuwa naongea siku moja na mchungaji wetu Pastor Peter, akasema baba, unajua watu, mtu anaweza akakwambia naomba namba nitume sadaka. Unasema mambo si ndo hayo sasa. Mtu ameomba namba atume sadaka. Anasema yani umemwambia mtu unahitaji hela nyingi, unashangaa amekutumia 5,000. Nikaangalia mchungaji nikacheka sana. Nikamwambia unajua wewe unaona kama ni kitu kipya. Nikamwambia na sisi tumepita hapo. Hata sisi tumepita Tena nikamwambia 5,000 ni kubwa. Kuna wakati mtu anakuambia hivi, kuna mtu mmoja aliulizia, naombeni namba ya mtumishi, naombeni namba ya kutuma sadaka kwenye huduma. Akapewa namba ya mchungaji. Akasema mbona namba inasoma jina la mchungaji, hamna namba ya kanisa? Akaambiwa hapana, hizo ndo tunatumia. Basi nitumieni akaunti ya CRDB. Akatumiwa CRDB hiyo hapo. Akasema hamna NMB. Akasema okay, nimeona ile sadaka niilete tu mwenyewe. Sitasahau rafiki yangu mmoja siku alijiandaa kabisa, ameoga, yani mchungaji amekaa sawa, anaisubiria sadaka ile tu, chaka chaka chaka. We, sadaka ambayo mtu anaulizia akaunti ya benki. Anasema sasa ni namba binafsi, sio ya, unajua unauliza anataka namba ya taasisi, maana pesa zina maswali. Unajua mtu akikuwekea milioni 10 sasa hivi unaulizwa. Yani amekuwekea ya nini? Kwa hiyo tunasubiria hela. Rafiki yangu anasema ameenda kabisa, mtu amesema anakuja kanisani. Anasema akasubiri atokee, baadaye akarudi nyumbani kwake. Kurudi mchungaji kiongozi akapigiwa tena simu, sasa nimeshafika kanisani. Sasa mtoke mpaka huko. Akasema okay, sawa sawa, mtu wa Mungu, Bwana akubariki, naomba nitoe maelekezo. Akatoa maelekezo, baba aitwe, kuna mtu ana sadaka yake. Baba naye kuna namna tu akasikia ndani yake akasema, mwambie kama sadaka, mwambie aitoe. Amkabidhi, akaambiwa umeambiwa umkabidhi, kuna mtendakazi alikuwa pale. Akasema nitamani nionane naye, lakini sawa. Akatoa bahasha yake akakabidhi. Nikiwaambia hapa mtabisha mpaka Yesu anarudi. Kwenye ile bahasha kulikuwa na 5,000. Shilingi ngapi? 5,000. Mimi nishawahi kwenda chuo kimoja kuhudumu, nimekodisha taksi, wakanipa sadaka 3,000, wameweka kwenye bahasha. Tulipofungua niliwakatalia wachungaji wote niliokuwa nao, nikamwambia hapana, lengo lao itakuwa ni 30,000 au 300,000. Sema nikamwambia vijana waliongea kwa lugha ya ujana, labda alimwambia mitatu au 3K, akafikiri. Tuliporudi kesho yake wakaweka tena 3,000, nikagundua ndo walimaanisha. Lakini hapo unatakiwa uwe makini sana. Walikosea, of course yes, kwa sababu wameniita kuhubiri baada ya utoaji na watu wametoa mibahasha pale wanaweka. Nilienda kuhubiri kwa ajili ya fedha? No. Je, ni muhimu wao kutoa? Of course ni muhimu kumheshimu mtumishi wa Mungu. Sasa unajua watu wakishasikia tunawaambia hatuhubiri kwa ajili ya hela. Kwa hiyo ubarikiwe, ubarikiwe. Maana mtumishi alitokea akapotea, alikuja tu pap akatokea Mbeya, halafu pap akatokea Dar es Salaam, amerudi kama Filipo. Kwa hiyo muwe na amani, amechukuliwa. Lakini haimaanishi kwamba tusiwaheshimu watumishi wa Mungu kwa fedha na mali zetu. Tuko pamoja? Tuko pamoja watu wa Mungu. Hey. Ila Mungu pia naye ana nafasi ya kushughulika na moyo wako. Na hapo tayari of course Mungu alishanifundishaga kitambo, nilishawaambia tu mimi siendi mahali kokote kuhubiri nikitegemea wanipe nauli, kwamba eti watanitunza halafu si popote, hata niende nje ya nchi siendi nikitegemea mtu anitunze. Kuna kitu, na ili kuonyesha hivyo, mimi wa mtu anaweza akanipa bahasha, anaweza nikaa na mahali nikapewa bahasha ya sadaka kabisa, hata kama imetuna. Nilikuwa na wapo shida, kuna wanangu walileta bahasha wameweka huko, walipoleta tena siku mpaka nikasema sijui watakuwa wamejisikia vibaya, baba tuna sadaka yetu, nakwambia nina magoti, kaambia okay, mbarikiwe. Nikafungua drawer nikaweka, nikafunga, kaambia Mungu awabariki. Tunashukuru. Na kuna lingine hakuna, mbarikiwe. Nikamwita mke wangu, hebu hesabu hapo, kaniambia iko milioni 1. Nikamwambia sasa, nikamwambia Mungu alishanionyesha wataleta milioni 1. Kuna wakati naweza nikaenda mahali nikatunzwa, sifungui bahasha hata kutoka mkoa, nikasafiri nikaenda kufungulia nikifika nyumbani. Na wakati mwingine naenda naweka hapo, nikamwambia mke wangu, hebu fungua hiyo hapo, sawa, wabarikiwe. Usipojijengea hivyo utaumia. Mtumishi mmoja akasema alienda mahali akatoa bahasha, wakapiga mahesabu, akasema kwa jinsi tulivyohubiri, pepo zilivyolipuka, tumefungua watu, wanatushukuru, wameweka kitu cha maana huko na wingi ule wa watu na nini. Kwa hiyo anasema wakafika haraka haraka, wakanani tiketi za, wakasema bwana tupeni tiketi, tunapanda treni hapo, tunawalipa fedha, tunaweka, inataka kunuka, tusiachwe. Akasema sawa, wakaingia. Walipofika nauli na wakasema hamna shida. Walichokutana nacho huko ndani.
Wakaanza kuangalia, yani ni treni sasa, sio basi, kwamba simama tushuke. Wakaambia shehe, we toeni hizo nauli haraka haraka bwana, tunaomba mlipe. Anasema yani Mungu aliwatetea. Kuna mtu mmoja alikuwepo kwenye ile ibada, ana hela, alikuwepo, sadaka zilitolewa, ila watunzaji wa mtumishi wakazimega. Ndo akasema ni wanaanza kuvutwa pale, hasijui nini, nyie mnacheza na kazi za watu. Ndo akanyosha akasamani, watumishi mtawalipia. Ndo waliponea hapo. Yesu hakuacha waibike, ndo waliponea hapo. Nakumbuka kipindi fulani mama mmoja kanisani, watu wakasema, jamani, watumishi wa Mungu wanajitoa kule msitu wa Tembo, tuwahudumie chakula. Akanyosha akasema, mimi nitatoa ndoo ya mafuta na ndoo ya mafuta na mchele. Kwa hiyo pale pale wamama wote wakapiga makofi. Sasa nani aongeze? Wenyewe tuko watatu, ndoo ya mafuta sijui na mchele, ndoo ya mchele na mafuta. Kwa hiyo tukaona inatosha, tusiendeleze michango, tukamshukuru Bwana. Tumetoka pale tumeenda nyumbani, tunasubiria kwa hamu ndoo ya mafuta na ndoo ya mchele. Kweli zikaja ndoo, ilikuwa ndoo moja kubwa, kaja ndoo moja kubwa. Akasema ameleta, simsumbue baba tu. Akaambia, akasema ngoja baba aje akubariki. Kaja pale kambariki, ingiza ndoo ndani. Sasa akasema ndoo ya mafuta na mchele, lakini ndoo iko moja. Tulipofungua kweli tukakuta mafuta na mchele. Mnajua vile vijisi vya inaitwa vijisi vya nini? Novida. Unajua Novida vile vidogo sasa. Kinovida kidogo kina mafuta ya kula na kamchele kilo moja. Sasa utabisha, si ndoo ya mafuta na mchele? Ukweli, asikio nilikasirika sana. Nilikasirika kwa sababu wamama walikuwa wanasemaje, tuangalie jinsi ya kutunza nyumba ya mchungaji, watumishi wa Mungu. Yeye akanyosha mkono kuambia msiendelee na hili zoezi. Mimi nimeshaandaa ndoo ya mafuta na mchele, iko kabisa, ni ya kubeba tu kuleta. Tunakuta kale kabambucha kale kanovida kana vimafuta ya kula nusu na kamchele kilo moja kwenye ile ndoo ameweka yule mama. Nimeshaachilia baraka za ndoo ya mafuta na mchele. Yaani kwenye huu utumishi unatakiwa ufikie wakati umtegemee Mungu sana. Tuko pamoja sana. Yaani uonyeshe unamtegemea Mungu kweli kweli, umtegemee kutoka moyoni. Yaani sio watu wakwambie, yeye mwenyewe Mungu ajue kabisa unamtegemea, unamtegemea. Kuna mazingira yanaweza akalazimisha kuwategemea wanadamu, yanalazimisha kuwategemea, lakini Mungu anataka umtegemee. Alafu ukisha mtegemea Mungu sasa, kesho sijafundisha hii timu ya leo, nimesema nitaifundisha kesho. Moja kitu nitaeleza kwenye Shining Light, inaleta kitu kinaitwa divine destiny helpers, divine helpers ambao wanaleta matokeo ya divine provision. Kuwa na divine provision ile ambayo Mungu anaweza kutuma watu wakakuletea vitu. Kwa hiyo wakileta, sio kwamba tena unawategemea wao, wao ndo wamemtii nani? Mungu unayemtegemea. Ukimtegemea Mungu analeta watu kwa ajili yako. Ukitegemea watu, hata Mungu unaweza ukampoteza. Yaani Mungu anataka umtegemee kwenye hicho kiwango, umwamini. Hivi unajua kuna mtu anasema kabisa, mimi namwamini Mungu, nikimaliza chuo tu napata kazi, lakini kichwani kwake anamwaza kaka yake ambaye ni HR. Sio kweli kwamba anamtegemea Mungu. Kuna mtu ambaye anasema mimi Mungu ameshaniambia sitasumbuka swala la ada. Kumbe ni kwa sababu ana mjomba wake kutoka Sweden ameshasema atakuwa anamlipia, kwa ana uhakika.
Sasa nikwambie, ukifikiria hivyo huko ni kutegemea watu. Unatakiwa useme hivi, sitafeli kwenye maisha, sio kwa sababu nina anko tajiri, sio kwa sababu nina babu tajiri, I will never fail in life because I have God, kwa sababu ninaye Mungu. Tuko pamoja? Usije ukajenga imani kwa sababu unatarajia mtu. Biblia inasema amelaaniwa mtu amtegemee nani? Mwanadamu, na kumfanya kuwa kinga yake. Jifunze kumtegemea yeye. Jifunze, learn to depend God. Learn to depend God. Kuna watu hawaji kanisani, mwingine anasema tu anawaza ana kashilingi 2000, basi ndo anaona atatapa, yani atapika mchele utanukia mji wote, kuliko atumia kwa 2000 kuja kanisani, anaona ndo abaki ajidai sasa hapo ndani akaange. Mimi Mungu alishanifundishaga hiyo kitambo sana. Hela yoyote ile ambayo unaona haikutoshi ni sadaka. Hela, any money that is not enough is an offering. Kwa nini sasa? Kwa sababu kwa vyovyote vile hata ufanyeje ujanja haitakutosha. Haitakutosha. Roho wa Mungu aliniuliza simple question kwamba kwa mfano unatoa hela unaenda kulipa kodi ya mwaka mzima au miezi 6. Unaenda nyumba ya 500,000 unalipa milioni 3 miezi 6. Alafu baada ya miezi 6 unahangaika kupata milioni 3 tena. Sasa chagua unataka kipi? Hiyo milioni 3 ukailipie kodi miezi 6, alafu baadaye ustruggle, au umpe Bwana alafu usistruggle kama. Sasa wengi kwa sababu ni Mungu na hajamuona pua yake na macho hawezi kuamini. Anataka, anaona hapana, unajua mambo yamebana. Kiukweli mimi sio kwamba simpendi Mungu, lakini napitia changamoto. Humpendi. Humpendi. Tena kauliza watu walio kwenye mahusiano hata ya kizinzi. Mtu anaweza akawa anaumwa gonjwa kabisa, lakini likajibaraguza na malaria iko kichwani, akashikilia bajaji mkono anateremka kabisa hivi, anaenda kumuona mpenzi wake Mbalizi. Akaniambia njoo nikuone tu sura yako nifurahi. Na homa lakini sijisikii, ila anang'ang'ana. Wewe hujampenda Mungu. Ukimpenda Bwana, ukimpenda kweli, huwezi kuzuilia mkono wako kumtolea. Kati ya somo ambalo alipaswa kufundishwa kwa kulazimishwa ni sadaka. Unajua kuna level. Nimefundisha siri 12 za ufalme. Mlisikiliza ile somo, nimefundisha 7, bado zimebaki kama 6. Nikafundisha siri mojawapo kwamba kwenye ufalme wa Mungu, kwa watoto wachanga kuna vitu tunasema sio lazima. Kwa watoto wachanga kuna vitu sio, lakini ukweli ni lazima. Kwa mfano kuokoka sio lazima. Hivi unajua tunaweza tukakwambia andika maelezo kwa nini kuokoka sio lazima. Alafu pia na mtu mwingine tunaweza kumwambia andika maelezo kwa nini kuokoka ni lazima. Na wote wakashusha point. Mwingine anaweza kusema kwa sababu haulazimishi kuokoka. Mungu anakupa nafasi uamue. Kwa hiyo kuna mtu anaweza akaamua au asiamue. Kuna mtu anaweza akataka au asitake. Lakini kiukweli kwenye ufalme hauwezi kuingia mbinguni bila Yesu. Kwa hiyo kuokoka ni lazima. Kutoa hailazimishwi kwamba toa nipe, lakini nikwambie ukweli, utoaji ni lazima, kwa sababu kuna vitu havita respond kama mtu atatoa. Utoaji ni lazima. Hili ujue ni lazima. Biblia inasema hivi, Bwana mwenyewe ameagiza, is order. Ameagiza. Tafsiri ya Kiingereza nyingine inasema the Lord has commanded, kwamba hao wanaodumu katika madhabahu, wanaohudumia Injili watapata riziki zao katika nini? Injili. Kwa hiyo kumbariki mtumishi wa Mungu kwa vitu, fedha na mali ni amri, ila hata kulazimisha. Lakini kwa Bwana, kwa mtu aliyekomaa anajua kabisa Bwana amefanyaje? Ameagiza. Kwa pamoja watu wa Mungu. Sasa kwa mtu ambaye ni mgeni anafikiria labda baada hapa nikihubiri nitaitisha bahasha. Uwe na amani. Tuko pamoja. Mwenyewe naangalia sura zenu zote na hisi niwape hela. Na hisi niwape hata hela ya kula. Mkawa na uhakika na chakula cha leo. Jifunze kumtegemea Bwana. Hebu tusimame. Kesho tutaanza mapema. Sawa? Alika watu kama kuna wagonjwa.